Wa madhara kuzingatia ufanisi yanadhihirisha katika mashirika mawili ambayo nitatolea mfano. Shirika la Simu Tanzania lilijiwekea lengo la kupata wateja 152,950 kwa kanda ya Dar es Salaam, lakini lilifanikiwa kuhudumia wateja 40,626 pekee, ambapo ni asilimia 27 tu ya lengo aliyojiwekea. Sababu kubwa ilikuwa ni ukosefu wa ukwasi katika shirika hilo. Aidha, shirika la Simu Tanzania limeachwa nyuma na watoa huduma wengine wa simu za mikononi katika kufikia viashiria muhimu vya utendaji kimasoko na kushughulikia malalamiko ya wateja. Hali hii inaonyesha kuwa baadhi ya malalamiko yalishughulikiwa baada ya siku 405, muda ambao ni zaidi ya siku 7 zilizokadiriwa na shirika kama lengo. Mheshimiwa Rais, Shirika la Ndege Tanzania katika malengo yaliyowekwa katika mpango mkakati wa kampuni ya ndege Tanzania ni kufikia kiwango cha asilimia 92 cha ndege kuondoka kwa wakati na kuruhusu kiwango cha kuchelewa cha asilimia 8 tu. Hata hivyo, nilibaini ndege zilichelewa kuondoka kwa asilimia 25 kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo wameweka malengo ya asilimia 8, lakini ndege zilichelewa kwa asilimia 25. Ili kuboresha ufanisi wa mashirika hayo, nimeainisha mapendekezo mbalimbali kwa uchache na taja. Mheshimiwa Rais, mashirika ya umma jikite katika kuboresha ufanisi na utendaji kazi ili kuongeza ukusanyaji wa mapato na kutekeleza mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji. Serikali imarishe usimamizi wa taasisi kwa kuteua wabunge wa bodi wenye ujuzi na maarifa katika sekta husika, ikiwa pamoja na ujuzi wa biashara, na ikiwa lazima nafasi za wajumbe wa bodi zitangazwe na wadau wenye sifa watume maombi kwa ajili ya kujaza nafasi hizo. Bodi za wakurugenzi zipewe nguvu ya kuanzisha mfumo wa motisha unaozingatia utendaji ambao utalingana na ufanisi na faida zinazotokana na mashirika husika. Ili kupunguza urasimu katika kufanya maamuzi kwenye mashirika ya kibiashara, bodi zinazosimamia mashirika hayo zipewe nguvu ya kufanya maamuzi zenyewe bila kuingiliwa na wizara mama. Wizara hizo zibaki kutunga na kusimamia sera za kisekta. Mheshimiwa Rais, sheria za ajira pia kwenye mashirika ya umma ziangaliwe na sheria ya manunuzi ya umma pia ziangaliwe, kwa sababu kama tunataka ushindani tukitumia sheria hizi ambazo zipo hatutafika. Mheshimiwa Rais, mapungufu katika mfuko wa bima ya afya. Hali ya ukwasi wa bima ya afya inaonyesha changamoto zifuatazo. Matumizi ya mfuko kutoa huduma kwa wanachama yamekuwa makubwa ikilinganisha na michango ya wanachama. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022 mfuko umepata nakisi kwa maana hasara ya shilingi bilioni 189.65 ikilinganishwa na shilingi bilioni 93.68 iliyoripotiwa mwaka jana kwa maana 2020/2021. Pia mfuko umekuwa na mtiririko hasi wa fedha katika shughuli zake za uendeshaji. Mwenendo huu unaonyesha kuwa michango inaongezeka kwa asilimia 12.9 wakati matumizi yanaongezeka kwa asilimia 24.6, mara mbili. Ukadiriaji wa uwezo wa mfuko kujiendesha, actuarial valuation, ya tarehe 30 Juni 2021 inaonyesha kuwa mapato ya mfuko yataendelea kuwa chini ya matumizi katika siku zijazo na mfuko utatumia ziada iliyokusanywa, hivyo kusababisha ukwasi kuwa hasi ifikapo mwaka wa 2025. Mheshimiwa Rais, napendekeza kufanyia kazi mapendekezo ya wataalamu kwenye ripoti yao na kutekeleza marekebisho yaliyohitajika ili kurekebisha nakisi kama vile kuimarisha usimamizi wa watoa huduma za afya.